Utakuwa ni wewe, Roho wa Mungu uliye hai. Asante kwa sababu ya neema yako. Najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Leo tuna ujumbe wetu ambao Mungu amekusudia tujifunze neno la Mungu, na kichwa cha ujumbe kinasema upendo. Naomba andika upendo. Tutakuwa na maandiko matatu ya msingi. Andiko la kwanza ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Na andiko la pili ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na la mwisho ni Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 22 mstari wa 36 hadi 39. Maandiko ya msingi kabisa ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Na kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana, mwandishi wake ni Yohana mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Ni Yohana mwanafunzi wa Yesu, miongoni mwa mitume wa Yesu Kristo walioishi muda mrefu na kufa kifo cha kawaida ni huyu Yohana. Alikuwa ni miongoni mwa wale wana wa ngurumo. Mafafanuzi zaidi yanaonyesha kwamba Yohana alihubiri sana habari za upendo, na hata wakati alipokuwa mzee, alipoitwa kutoa ujumbe, ujumbe wake mkuu aliosimama nao ni kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaangalia kwa nini upendo. Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 3 utagundua mambo mengi sana kuhusu upendo. Wakati anawaandikia Wakorinto hawa, anasema nijaponena kwa lugha hata za malaika, nijapotoa mali nilizo nazo, kama sina upendo mimi si kitu. Wakati mwingine kwa wanadamu wanapomwona mtu anatoa vitu vingi kuwapa watu, wanaweza kumchukulia kama ni mtu mwenye upendo mwingi. Lakini Paulo wakati anawaandikia Wakorinto anawaambia hata kama mtu atajitoa sadaka ya kuungua mwili wake, yani bwana, mimi nakufa kwa ajili ya hawa watu, hawa watu wanatakiwa wauawe, lakini mimi nakufa kwa ajili yao. Kama ana upendo wa Kristo ndani, huyo mbele za Mungu si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unayaelewa haya maandiko. Hivi nichukue vitu vyangu vyote nilivyo navyo niwagawie maskini mali nilizo nazo, bado sina upendo? Bwana Yesu asifiwe. Mali ulizo nazo, mshahara wako wote, unasema mwezi huu mimi baby, mwaka huu mimi nitakula kwa namna nayojua, nawapa maskini. Lakini Paulo anasema kama sina upendo mimi si kitu mbele ya Mungu. Kwa wanadamu, kwa kutazama nje, wanaweza kusema hivyo, lakini Mungu anaona mtu afanyaye haya yote, kama ndani mwake utakosekana upendo anaoutaka Mungu, mtu huyu si kitu mbele za Mungu. Na Mathayo Mtakatifu, maandiko yaliyosomwa sura ya 22 mstari wa 36 hadi 39, anasema amri kuu ni kumpenda Mungu, lakini nyingine ya pili ifananayo na hiyo ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Katika hizo amri mbili, mambo yote au maisha yote ya Ukristo anayotaka Mungu yamefungwa katika amri hizo kuu mbili: kumpenda Bwana Mungu wako na kumpenda jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mtu akipungukiwa hapo mbele za Mungu ana dosari, anahitaji marekebisho. Sasa baada ya kusema hayo, Twende kuangalia kwa nini upendo. Kwa nini Mtume Paulo anawaandikia watu hawa? Kwa nini Yesu anazungumza upendo, anakazia upendo? Na Yohana kwa nini anakazia upendo na alihubiri sana upendo? Tunaposoma Biblia takatifu tunagundua kwamba upendo ni mojawapo ya tunda la Roho. Upendo ni tunda la Roho, maana yake linatolewa na Roho Mtakatifu. Na wakati Mtume Paulo anaandika mambo haya, upendo analiweka kuwa tunda la kwanza, alafu mengine yanafuatia. Upendo ni tunda la kwanza, maana yake ni tunda la Roho. Tunaposema tunda la Roho, upendo wa kiwango cha Mungu anachotaka hauwezi kuwa ndani ya mtu kama mtu huyo hana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba ni tunda la Roho tu. Upendo ni amri, maana yake ni agizo, ni lazima tuwe nao, sio hiari. Tumeagizwa kuwa na upendo. Yesu aliposema maneno haya kwamba ni amri kwa kila mwamini aliyeokoka. Jumatano nilisema kwamba maisha matakatifu yanadaiwa kwa mtu aliyemjua Yesu Kristo. Ndipo Mungu anaanza kudai utakatifu. Hawezi kumdai utakatifu mtu ambaye bado hajaokoka. Kwa hiyo tunaona pia upendo ni amri, yaani ni lazima, sio hiari. Ni kwamba ni kitu ambacho unaweza kuamua uwe nacho au usiwe nacho. Ni amri ambayo tunaagizwa, lazima tuwe na upendo. Lakini kuhusiana na upendo, Mtume Paulo anaandika, anasema upendo ni mkuu kuliko yote. Upendo ni mkuu kuliko yote tunayoweza kuwa nayo. Sasa maana yake ni nini anaposema upendo ni mkuu kuliko yote? Hii ina maana gani? Upendo, Paulo anasema katika maisha ya Ukristo yanadumu mambo matatu: imani, tumaini, na katika hayo upendo ndilo jambo la muhimu na kuu kuliko yote. Maana yake katika maisha ya Mkristo, imani, tumaini ni vitu vya msingi sana kwenye safari ya maisha yetu. Lakini katika hayo upendo ni mkuu kuliko yote. Kwa hiyo kumbe upendo ni wa muhimu. Sasa Paulo anapoandika, anaposema nijaponena kwa lugha, kuna watu wananena, anaweza kunena usiku kucha. Kuna watu wana karama, ni nabii mzuri, wengine ni wainjilisti, lakini katika hayo yote upendo ni mkuu kuliko yote. Maana yake ni kwamba upendo utaendelea kudumu milele mpaka ulimwengu ujao. Mambo mengine tuliyonayo yataishia katika ulimwengu tulionao. Baada ya kumwona Kristo Yesu na kufika katika ufalme wa Mungu, mambo mengine yatakoma, lakini upendo utaendelea mpaka katika ulimwengu ujao. Ndio maana Biblia inasema upendo ni mkuu kuliko yote, kwamba unaendelea mpaka katika ulimwengu ule. Kwa nini? Kwa sababu unabii utakoma. Tunatoa unabii leo kwa kiasi. Tutakapofika katika ulimwengu ule hatuna haja ya unabii, maana tutajua yaliyo kamili. Mtume Paulo anasema leo tunafanya kwa kiasi, tunajua nusu, tunajua kwa kiasi. Katika ulimwengu ule tutajua kamilifu, yote tutayafahamu. Kwa hiyo hatuna haja ya unabii tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu ule hatuna mwinjilisti tena, maana yake uinjilisti unaishia hapa. Katika ulimwengu ule hatuhitaji karama ya uponyaji tena, lakini upendo utaendelea hata katika mji ule mtakatifu wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema upendo ni mkuu kuliko yote. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuhakikisha tuna upendo. Tunazo aina nne za upendo. Baada ya hapa sasa tutaona tunazungumzia upendo upi. Tunapozungumza upendo, tunazo aina nne za upendo. Aina ya kwanza Ni upendo wa kindugu, familia. Huu ni upendo wa damu. Wanafamilia. Waswahili wanasema msemo mmoja, ndugu wakigombana. Kwa sasa hii ni aina ya upendo ambayo waunganisha ndugu. Hata kama watagombana vipi, utakuta wamerudi pamoja kwa sababu wanaunganishwa na upendo wa kindugu. Aina ya pili ni upendo wa kirafiki. Marafiki, Biblia inasema Yonathani akampenda Daudi kama anavyoipenda nafsi yake. Kwa hiyo pia ni aina ya upendo. Unaweza kupendana wewe na rafiki yako. Hiyo ni aina ya upendo ambayo tunaweza kuwa nayo pia kwenye maisha haya. Lakini aina nyingine ni upendo wa wanandoa. Mume na mke. Hiyo ni aina ya upendo pia, wanaunganishwa na upendo pamoja. Lakini aina ya nne ndiyo ambayo tunakwenda kuangalia zaidi leo, ni upendo wa agape. Kwa hiyo aina ngapi za upendo? Nne. Upendo wa kirafiki, upendo wa ndugu, upendo wa wanandoa, mume na mke, na upendo wa agape. Sasa upendo wa agape ni upendo wa namna gani? Tunasema huu ni upendo wa kimungu, ni upendo kutoka juu. Tofauti ya upendo huu na aina nyingine za upendo, upendo huu hauna sababu. Ni upendo ambao hauna sababu ya kupenda. Wenyewe ni upendo ulioamua kupenda tu, hauna sababu. Aina nyingine hizi za upendo zina sababu, ndio maana unavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unavunjika. Wanandoa wanapigana mateke kabisa, wanakwenda huku, mwingine hataki kumuona mwingine, kwa sababu wakati mwingine unaambatana na sababu. Alimpenda kwa sababu ni mweupe, sasa imetokea ajali, ameungua na moto, ni mweusi, upendo unaisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda kwa sababu ana fedha, fedha zimeisha, hakuna upendo. Lakini upendo wa kimungu ni upendo usiokuwa na sababu. Yaani Mungu alitupenda bila sababu, ametupenda kwa sababu anatupenda. Ndiyo maana wakati wote Mungu anatupenda, na upendo ndio anataka Mungu tuwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa agape, upendo wa kimungu, upendo bila sababu. Huu mwingine, unaweza ukapendwa kwa sababu una hela, apata fedha pale, yani anaposogea kwako anatarajia kwamba kuna kitu atapata. Lakini Mungu alitupenda kwa sababu ameamua kutupenda. Hana chochote ambacho anapata kwetu, lakini anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha mwisho cha upendo ni jinsi tunavyojisikia kuhusu ndugu zetu. Kanisa, tunaelewana. Tunapozungumza upendo, uwe unatafakari ndani ya moyo wako. Yaani tunapozungumza upendo, kipimo cha mwisho cha upendo wa agape, upendo wa kimungu anaotaka Mungu uwe nao kwenye moyo wako. Jamani, naomba tusilale. Watu wanasinzia. Naomba muangalie mwenzako, uwe mlinzi wa mwenzako, asilale wala asisinzie. Nilikuwa nasema hivi, kipimo cha mwisho cha upendo ni jinsi tunavyojisikia kwa ndugu zetu, rafiki zetu, watu wengine. Hapo ndipo tunathibitisha tuna upendo wa kimungu ndani. Kwa nini hiki kinakuwa ni kipimo cha mwisho? Kwa sababu ndugu zetu au rafiki zetu au majirani zetu mara kwa mara wanakuwa na madhaifu. Je, unampenda yule mwenye madhaifu mengi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo Yesu alivyoonyesha, na ndiye kielelezo cha upendo kwa namna hii, kwamba ili Mungu ajue kwamba una upendo, kipimo cha mwisho ni kwa yule asiyekupenda. Na ndio maana Biblia inasema kwamba watu hawamuoni Mungu, lakini wanaweza kuthibitisha mtu huyu ana Mungu wanapopima Anavyohusiana na ndugu zake.